Yelele mama, yelele, yelele, yelele. Mkufu, mkufu,
Mbona umewahi kurudi?
Oh, lile jambo ambalo nilikuwa nimeenda kulifanya halijakaa vizuri, hivyo imenilazimu tu nirudi kuliko kukaa tu huko kwa sina kitu cha kufanya.
Ah, subiri kidogo mume wangu, samahani. Kuna mambo namalizia kidogo ndani. Unaweza ukanivumilia kidogo eh?
Mbona
Namalizia tu kidogo afu unaingia eh?
mke wangu bana, sasa kuna jambo gani ambalo linaweza ukaliweka sawa mimi nisiwepo ndani wakati kila kitu nakifahamu? Acha niingie ndani.
Mume wangu.
Mbona sikuelewi? Au kuna jambo linaloendelea lolote ndani?
Hapana mume wangu. Ni mume wangu.
Sema nipishe.
Ooh, yeah. Dawa, dawa imekuwa sumu sawa. Dawa, dawa. Dawa, dawa imekuwa sumu sawa. Dawa.
Samehe tu rafiki yangu Musa. Nimeteleza tu mara moja.
Kaka, yaani licha ya kukuheshimu kama rafiki, isitoshe kama ndugu, ndio unanifanyia hivyo. Umevuka mipaka mpaka kwa mke wangu.
Samehe tu rafiki yangu Musa.
Ondoka, Nimesema ondoka.
Mbona mwanzo ulikuwa sawa, kitu gani kimekubadilisha?
Ina maana alichokuwa anakizungumza rafiki yako kwa ni ukweli.
Mbona moyo wangu napaga, siamini ninachokiona.
Kwa unanisaliti mimi.
Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi yanasumbua moyo, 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 moyo.
Lakini umevuka mipaka mpaka unaamua kutoka na rafiki yangu kabisa. Tena rafiki wa karibu.
Usaliti wa nini? Unajua kabisa bila wewe siwezi.
Sawa. Nimekubali.
Na makusudi unafanya faida kwako, moyo wangu uumie.
Ninachokuomba, ingia ndani, chukua kila kitu cha kwako, upate yule mjinga mwenzio.
Hapana. Naomba unisamehe mume wangu. Sirudii.
Nimesema chukua kilicho chako na uondoke.
Mume wangu, unisamehe, sirudii.
Kama nilisema no
Toka!
Mume wangu, sirudii. Naomba unisamehe. Nitaenda wapi?
kifaranga mbele ya mwewe, umenitupa mimi, sielewi nilikosea.
Nimesema ondoka. Toka!
Dawa, dawa, imekuwa sumu sawa. Dawa, mbona mwanzo ulikuwa sawa, kitu gani kimekubadilisha? Mbona moyo wangu napaga, siamini ninachokiona. Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi yanasumbua moyo, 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 moyo.
Mume wangu.
Usaliti wa nini? Unajua kabisa bila wewe siwezi. Na makusudi unafanya faida kwako, moyo wangu uumie. Hey, hey. Mbona unanihukumu vibaya, mbona unanionea? Ah, hata kama nilisema no one like you, ndo nifanyie makusudi peke yangu no. Kifaranga mbele ya mwewe umenitupa mimi,
Ndugu yangu Musa.
Naam kaka.
Mimi nimekuja hapa rafiki yangu nina shida. Na najua hamna mtu yeyote tofauti hapa kijijini anaweza kanisaidia. Yaani mtu wangu wa karibu ambaye naweza kusema kwamba hii shida yangu hii nikimueleza fulani anaweza kanisaidia kabisa, pasiwe na wasiwasi, si umenielewa?
Shida gani?
Sasa sijui mimi rafiki yako, rafiki yangu mimi siwezi kulima. Unaona nimeweka watu wa kupalilia kwenye shamba langu, lakini sasa wamemaliza, nafasi ya kuhapa ile hela nilipokuwa nategemea imekwama. Kwa hiyo nifike kwako angalau nisaidie ili niweze kwenda kuwapatia.
Kaka, ilikuwa haina haja ya kuongea sana wala kuzunguka zunguka, maana wewe ni ndugu yangu, pia ni kama familia.
Sawa sawa.
Mama watoto. Mama watoto. Kuna shilingi hapo kadhaa, angalia kwenye begi langu kwa chini hapo, ile ambalo liko hapo pembeni. Uniletee hizo pesa tumsaidie kaka yetu hapo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Tulivyoendaga kipindi kile.
Yeah.
Yenye 50.
Wewe ni ndugu.
Shukrani sana.
Kikubwa tu uzingatie muda.
Mimi nitakiria mimi mapema tu nitaleta rafiki yangu. Wewe unasikia Musa? Nikwambie tu kweli. Wewe ni ndugu yangu. Yaani wa dhati maana kabisa. Shem, asante sana. Asante sana. Mimi naenda.
sielewi wapi nilikosea.
Ngoja niende shambani kabisa nikwambie.
Ah, na mbaya zaidi umesaliti kwa rafiki yangu, unanionea.
Karibu shemeji.
Asante shemeji. Za hapa.
Salama za huko ulikotoka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio mbaya. Shemeji, samahani, kuna jambo mimi nataka tuzungumze kidogo.
Bila samani. Jambo gani tena shemeji yangu?
Ah, shemeji, unajua ndugu yako Abduli amebadilika sana toka alivyotoka mjini,
Amebadilika kivipi?
kwa sababu nilikutana naye Lakini cha ajabu anasema anifahamu, hajawahi kuwa na mpenzi, yaani in short amenikana.
Shemeji. Kwa kweli hata upande wangu Abduli simuelewi. Siku hizi amebadilika sana yani. Amekuwa na matendo ya ajabu ajabu, simuelewi, si Abduli ambaye nilikuwa namfahamu.
Au shemeji, kuna jambo mnanificha labda?
Hapana shemeji yangu. Ila naomba nikutoe wasiwasi. Akirudi nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa shemeji yangu. Kwa sababu na mahusiano yenu na Abduli nayajua, kwa hiyo panapotokea tofauti kidogo lazima mimi ndo nihusike kuyajenga. Kwa hiyo kuwa na amani shemeji yangu.
Sawa shemeji, mimi ndo hayo tu alonileta, sina mengine.
Pole sana lakini kuwa na amani. Nadhani kila kitu kitakuwa tu sawa.
Sawa shemeji, nashukuru.
Haya, wasalimie basi huko.
Haya, mchana mwema.
Kwako pia.
Haya.
Haya.
Nakuchukia.
Fadhili. Yule nani?
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Ndio maana umjui yule pale?
Nilikuwa mjini ningekuuliza.
Hivi siku hizi umekuwaje? Au unavuta bangi? Au uko mjini ulikokuwa unakaa ulikuwa unavuta mibangi? Mbona siku hizi umekuwa na matendo ya ajabu? Abduli. Yule mpenzi wako Tamara eti.
Mpenzi wangu? Mimi sina mpenzi.
Kwa leo mjue yule pale eti. Kwani mpenzi wa nani? Abduli. Binti wote amekuvumilia. Umeenda huko mjini amekuvumilia tu. Ina maana hapa kijijini kote hapa kuwepo na watu wazuri. Mbona kuna vijana wengi tu wazuri? Leo hii umjui?
Hata sikuelewi.
Unielewi? Abduli.
Karibu kijana. Karibu ukae.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Marahaba baba, hujambo? Habari za nyumbani? Karibu mwanangu.
Karibu sana kijana. Nimefurahi kuitikia wito wangu, umekuja hapa. Kiukweli mkeo amekuja na mama wako hapa, wamenieleza mambo yote yaliyotokea kwa nyumbani kwenu. Ni kweli anauma. Yaani anauma, lakini nashukuru kwa amekuwa ni muwazi, amekuwa ni mkweli. Na ndio maana nimekuita leo uje hapa ili tuyaongee haya. Na nikusihi kijana kitu kimoja tu. Kumbuka kwenye mambo ya ndoa huwa kuna vitu viko vingi sana. Na ndoa sio kusikia kama watu wameona kama ndoa ni ndoa tu. Ndoa kuna vitu vingi. Na ili ndoa ikamilike ndio kama haya ambayo unaokwenda kuyaona. Kwa hiyo yaliyojitokeza hapo kwako na si kwamba yameanzia kwako tu, ila tu yataka moyo. Kuwa mwanaume ni pale unapokutana vitu kama hivi. Kwa hiyo tu nimekuita kwanza hapa kabla sijaongea mambo mengi sana. Kiukweli mke wako ameongea vitu vingi. Kiwa na mama yake hapa nimewasikiliza, lakini kubwa zaidi mkeo anahitaji msamaha. Unaona? Anahitaji msamaha sana. Kwa hiyo mimi nisiwe muongeaji sana juu yako. Sijajua ndani ya moyo wako umekaa vipi.
Mwenyekiti,
Ndio.
Nakuheshimu sana. Lakini pia kama raia wako nimejitahidi katika wajibu wangu kukupa nafasi hii ili kututetea na kutusaidia katika masuala haya.
Nashukuru.
Ila kuhusu swala la mke wangu, huyu nishamsamehe muda tu. Lakini
nashukuru juu ya hilo.
Kwenye swala la kurudiana sidhani kama linawezekana.
Hapana mwanangu, wanadamu kusamehe kupo. Najua mwanangu amekukosea sana tena sana, lakini baba, naomba umsamehe.
Mwenyekiti,
Naam.
niombe tu kitu kimoja. Ukiniita katika jambo lolote nitazingatia, lakini kuhusu huyu mwanamke sidhani kama itawezekana.
Hapana babangu,
Musa. Musa usiniache.
msamehe,
Musa, Musa nakuomba mume wangu usiniache.
msamehe mwenzako baba.
Mume wangu nakupenda, usiniache Musa.
Baba, naomba umsamehe, wacha yaishe, wacha yaishe baba, wacha yaishe,
Musa usiniache Musa. Musa.
wacha yaishe mwanangu.
Mama! Mama naomba msamaha kwa Musa mama.
Wewe kijana,
Hey,
Musa usiniache mama.
Basi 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 mwanangu, nyamaza basi
Mama nampenda mume wangu mimi, mama
nisamehe
basi basi baba, basi basi,
nampenda mume wangu.
hebu acha kutamka.
lakini na wewe
kwako mpenzi wangu, nimefanya kosa,
Musa!
Isha binti, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
naomba nisamehe,
nyamaza nyamaza nyamaza,
Musa!
bila wewe siwezi.
nyamaza nyamaza.
Musa!
Nisamehe kipenzi, najutia makosa yangu baby, nachotaka ni msamaha wako, usiniache, nitabaki na nani?
Musa, rudi mume wangu, mimi nakupenda.
Penzi nimekuzoea, tafadhali rudisha moyo nyuma. Nitakuwa mjinga kuivunja ndoa kwa mikono yangu mwenyewe. Nimebadilika, tafadhali nielewe. Kosa si kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Oh.
Nilikuagiza kwa yule mtoto vipi?
Au una kitoto cha kwa Mama Meli pale? Yule mtoto baada mimi kumfuata nikamuelekeza kuhusu mazingira yako wewe. Lakini cha ajabu huyu mtoto kakukataa wewe na mtoto kaja kwangu kwa sababu ya mimi hapa. Umeona? Kwa nisikilize sasa, tulia mwanangu.
Ah, bwana.
Mimi na tunaelewana. Kwa yule mtoto wewe fanya unirushie mimi, wewe niachie mimi kwa sababu mtoto kaelewa kwangu mimi. Lakini yule ni
Mimi namtaka yule, ndio maana nimekuamini wewe kama ndugu yangu ukanifanyie mpango pale.
hakutaki sasa, mtoto hakutaki ananitaka mimi.
Wasikia, nitaenda nimfuate mwenyewe, nimpange mimi mwenyewe.
Baridi sio watoto wa kiume, sikia, tusigombane.
Ah ah. Yule mtoto chukua utamfuata mwenyewe utamsikiliza.
Musa rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Mimi ni binadamu. Najutia makosa yangu niliyofanya. Niliteleza si. Naomba unisamehe sana.
Kaka, mbona mimi nisha kusamehe kitambo sana.
Umenisamehe kutoka moyoni kabisa?
Ndio.
Basi samehe pia na mke wako aweze kurudi.
Unajua toka umekuja hapa umerudisha maumivu, umeamsha hisia zangu ambazo zilikuwa tayari yani zimepungua kwa kiasi kikubwa. Alafu isitoshe umeanza tena kuleta na masuala ya shemeji yako hapa. Unajua jinsi gani ninavyokuchukia na jinsi ninavyomchukia mwanamke. Amka ondoka. Sikutaki.
Dawa, dawa imekuwa sumu, sawa. Dawa, mbona mwanzo ulikuwa sawa? Kitu gani kimekubadilisha?
Moyo wangu napaka, siamini ninachokiona. Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Basi nilienda kwa jamaa kwenda kumuomba msamaha. Jamaa kanikazia kinyama yani. Hataki kunielewa. Yaani kagusia na kwamba akusamehe, akurudishe. Yaani hapo sasa kama vile nikaa nimechukua sasa mzinga wa nyuki. Akanitimua muda huo huo.
Hivi Elias, huoni hata aibu? Hujui kama chanzo cha haya matatizo yote ni wewe? Usingelazimisha kuja siku ile nyumbani mchana, yote haya yasingetokea. Wewe ndo sababu.
Sawa, najua yote hayo. Lakini muda sio wa kulaumiana sasa. Tutakuwa tuangalie kwamba tunafanya vipi, tunasolve vipi hii tatizo.
Hivi yule mtu pale unamuelewa?
Nani? Ah, chana naye bana. Anataka kututisha tu. Alafu bado amesimama. Wewe subiri muoneshe.
Wewe umeanza.
Eh? Ah, subiri muoneshe mimi.
Hebu acha mambo yako ya ajabu.
Ah, mimi ndo mkali wa hizi kazi.
Mkali wa kazi gani? Hebu baki hapa. Ungekuwa mkali wa hizo kazi ungeenda kupigana na Hamsa huko akusamehe.
Sasa mambo ya Musa yanaingilia vipi hapa?
Yameingiliana. Wewe unaweza kupigana na yule unamjua.
Ah, mimi ndo mkali wa hizi kazi, wewe tulia.
Hebu acha mambo ya ajabu, rudi hapa wewe.
Subiri muoneshe. Wewe mchumba. Umevaa mangoma Yesu hapa ili kututisha au? Wewe sinaongea na wewe. Mama!
Ooh, yeah. Dawa, dawa imekuwa sumu.
Habari yako kaka?
Safi kaka, karibu.
Nakuona upo kwenye mihangaiko.
Yeah, tunajaribu jaribu hapa.
Sawa sawa. Sasa Hamsa, samahani ndugu yangu, nilikuwa nahitaji kuzungumza nawe kama utojali.
Okay. Haina shida kaka.
Nimekuja hapa ndugu yangu. Shemeji yangu alikuja nyumbani. Nadhani kama siku 3 zilizopita. Alikuja akaniambia kilichotokea baina ya yeye na wewe. Sasa alihitaji nije kumwombea msamaha kwako. Ila bahati mbaya sikupata muda wa kuonana na wewe ama sikubahatika kuonana na wewe. Na leo nimetoka nyumbani moja kwa moja hadi nyumbani kwako pale. Bahati mbaya sijakukuta. Na nikajua tu moja kwa moja utakuwa shambani. Na kweli nimekuja na nimekukuta. Sasa ndugu yangu, kwa kweli shemeji anajutia sana kwa alichokufanyia. Na ndio maana akanifuata mimi. Yaani mpaka kufikia kunifuata mimi, ina maana anajutia vibaya sana kwa kosa alilofanya kwako. Kwa ndugu yangu, nilikuwa nakuomba msamehe shemeji.
Kaka, unajua na kuheshimu sana. Naomba swala lolote kuhusu mke wangu sitaki ulizungumzie.
Ni sawa, mimi ni mjumbe tu, na siku zote mjumbe hauawi.
Lakini kama kuna swala lingine unaweza ukazungumza. Kama alipo unaweza ukaondoka.
Kama nimekukwaza na nisamehe bure. Sawa Musa.
Haina shida.
Dawa, dawa. Dawa, dawa imekuwa sumu. Sawa, dawa. Mbona mwanzo ulikuwa sawa, kitu gani kimekubadilisha? Mbona moyo wangu napaka, siamini ninachokiona. Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi yanasumbua moyo, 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 moyo. Usaliti wa nini? Unajua kabisa bila wewe siwezi.
Na makusudi unafanya faida kwako, moyo wangu uumie. Mbona unanihukumu vibaya, mbona unanionea? Ah, hata kama nilisema no one like you. Mkufu, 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 mkufu. Yelelele. Ooh, ooh, yelele mama, yelele, yelele, yelele. Mkufu, mkufu, mkufu. Yeah. Hivi watoka wapi? Mbona watu waangamia? Mkufu. Wanakijiji wamekosa amani. We ni nani mkufu?